Ujumbe wa leo, kichwa cha ujumbe wa leo, mamlaka ya Baba, Authority of a Father. Huu ujumbe uko so dear kwangu. Huu ujumbe, kama kuna ujumbe ambao hata naweza nikawa nimelala nikahubiri ama nikaongea habari zake, ni huu ujumbe kuhusu mamlaka ya Baba. Tutasoma katika Ezekiel 16 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu na kisha ule mstari wa 43 hadi 46. Tasoma katika jina la Yesu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. 43. Kwa sababu hukuzikumbuka siku za ujana wako, bali umenikasirisha kwa mambo hayo yote. Basi tazama, mimi nami nitaleta njia yako juu ya kichwa chako, asema Bwana Mungu, wala hutafanya uasherati zaidi ya machukizo yako yote. Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake. Wewe ubinti ya mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe ukumbu la maumbo yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama yao alikuwa Mhiti na baba yako Mwamori. Na umbo lako mkubwa ni Samaria, akae mkono wako wa kushoto, yeye na binti zake, na umbo lako mdogo akae mkono wa kuume ni Sodomo na binti zake. Na tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Timiza mapenzi yako asubuhi ya leo. Mungu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Mungu Baba, tazama neno lako likapata nafasi katika maisha ya watu wote ambao watasikiza hii ujumbe. Neno lako likapata nafasi katika watu wote watakaotazama huu ujumbe. Neno lako likapata nafasi katika hawa wapendwa walio mbele zangu. Mungu wangu, Baba yangu, naomba neno lako ee Jehova Jireh likaweze kuwa manifested katika maisha yao. Mfalme wa falme, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova na hakuna Mungu kama wewe. Have your way in our ministry. Baba, mfalme wa falme, tenda mapenzi yako, mapenzi yako yakatimike asubuhi ya leo, hata ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.